Kule Kings Music nyumbani kwetu Tabata.
Eh bwana, kule wapo ndindindi.
Ah?
Wako ndindindi.
Wako ndindindi. Shwari kabisa.
Yeah. Bwana good.
Kazi nzuri nimeiona.
Bwana shukran sana.
Naona mwendelezo mzuri manake toka nimekusikiliza ama nimekuona kwenye hii nyimbo yako kwanza kutia sauti Kings Music ni ipi? Toto ni nini?
Mwambie sina.
Wewe mwambie sina, nikaja nikakusikia kwenye masozi na nimekusikia humu umemada kabisa, umeua kabisa vibaya mno. Watu walikuwa wanasema Karim K2ga, utanisamee bana, mimi nakujua sana mpaka inakuwa shida. K2ga ana sound kama Ali Kiba.
Yeah.
Nimekusikiliza humu, nimemsikiliza K2ga tofauti tofauti kabisa. Uliamua kujiswitch ama ulifanya nini, au maneno ya watu walikuwa wanakukera au nini?
Yeah, maneno pia naweza kawa nachangia, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sipendi hivyo vitu, lakini kuwa napenda pia sababu kufananishwa na mtu kama Ali ni mtu mkubwa sana, na achilia mbali kuwa ni mtu ambaye anatuwezesha sisi kutushika mkono mpaka tufike sehemu moja tunayohitaji.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana imekuwa hivyo, lakini bado kuna watu wengine wanasema bado uko vile vile.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay. Ngoma yake mpya ameifanyia kule Kigamboni kwetu. Alafu unajua hichi mzazi bana, kwenye swala la Kigamboni tulipata kidogo matatizo baada ya lile tanki la mafuta pale la
Okay. Mimi nikajua utanibebea maoili oili uniletee.
kulipuka.
Ah, wewe naye muoga wewe. Si ungeniletea mafuta ya gari.
Yaani ilikuwa ni hatari sana, pata shika nguo kuchanika, yes, lakini tunamshukuru Mungu likaisha salama.
Okay.
Video K2ga ya kwake ameifanyia kule Kigamboni. Nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kilimvutia mpaka akaenda kufanyia Kigamboni kwetu. Kwetu kule. Moshe Mike.
Okay. Na huyo nao umejuaje location kama ni Kigamboni?
Jamani, tumeangalia.
Ah, maana kajuaje? Kwa sababu zile nyumba ujue K2ga unanitisha. Kwa sababu zile nyumba jinsi zilivyo mtu kujua hapa ni Kigamboni ngumu.
Aka. Asa mimi sishakwambia kwetu.
Ingekuwa darajani labda au kwenye pantoni kweli, huyu kajuaje huyu? K2ga jibu swali.
Mwenyewe kanishangaza, lakini huwezi kujua.
Ndio alijibu sasa.
Yeah.
Yeah. Mi sijapanga kuwa labda nitaenda kule, madirector wenyewe ndo wameamua, wamepewa script yangu jinsi gani ilivyo, wakaamua kwenda kule.
Okay.
Yeah. Baada ya kuambia sasa tunaenda kushoot Kigamboni, wewe ukasema tu it's okay.
Yeah, sababu kwa mimi walinionyesha kila kitu ambapo wana ni shoot ya kwanza itapigwa hapa sehemu hii. Walinitumia picha. Nikatizama kuko vizuri, meneja pia alienda kupatizama huko.
Okay.
Kwa mimi siku nimeenda tu siku ya video.
Okay. Okay, kabla hatujaja kupiga story kwenye unaniona and all stuffs, hii ni interview na kufanyia kwanza wewe kama K2ga.
Yeah.
Pengine ningetaka kufahamu kidogo utupe historia ya wewe kukutana na Ali Kiba. Alikuona wapi, ilikuwaje, akagunduaje kipaji chako? Kwa sababu wakati mimi nakufahamu bana.
Tena naambia imba nikusikia, wakati nishafanywa interview kibao. Kawa nawadondoshea, hebu imba nyingine.
Imba nyingine.
Bwana huyu anaweza. Twende tu.
Afu hizo nyimbo zilikuwa unaimba za kwake au zotunga za kwako, okay?
Hapana, za kwangu. Imba nyimbo nyingine, asipoa huko tuache sasa. Hebu tuimbe imba nyimbo yote ya kwake yani.
Aha.
Nikawaimbia. Da, hayupo.
Hapo na Ali mwenyewe yupo au machawa tu ni manager
Hao watu wao karibu tu. Yeah, kaniambia hebu imba, kaimba sana pale. Sikio niliimba nyimbo kama 6 na hisi.
Okay.
Kaona kama nimefanya show. Basi akaniambia mzee hapa akasema anakuja. Nasema kaenda ila lazima apitie hapa.
Yeah.
Basi mimi nilikaa pale mpaka siku kama saa 6, kama saa 4 na hisi.
Yeah.
Nilipoona muda unaenda, jamani mimi naondoka. Mpaka sasa hajatoka, akapigwa tena simu. Bwana leo imeshindikana sio nini na nini, akaniomba radhi pale, nikaongea naye kidogo. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikarudi zangu Ukonga.
Umetoka Ilala hapo.
Ambayo ilikuwa ni saa 4 ya usiku.
Hiyo ni Ilala sio Tabata.
Hiyo Ilala hiyo sio Tabata unajua.
Mhm.
Tabata sipajui hapo.
Okay.
Toka hapo nikarudi zangu Ukonga, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, kama siku ya tatu hivi.
Yeah.
Mmoja akaniita siku ya Jumamosi. Bwana leo inabidi uje. Leo anasema hivyo free, nikamwambia leo haiwezekani. Mimi saa 6 natakiwa nifike pale Njenje, show zinaanza.
Njenje.
Kwa hiyo sijajua huo muda atakayokuja muda gani. Ila kama nitakuja mapema ili nijue yeye anakuja muda gani.
Yeah.
Kweli nikaenda mapema mida kama saa 12. Nilikuwa nishajiandaa kabisa, nikitoka hapo najua naunganisha. Fika pale nikasikilizia tena. Sikio tena kweli ikashindikana kuonana naye.
Du. Bado hujakutana na King mwenyewe.
Sijakutana naye. Nikaondoka zangu siku Njenje, nikafanya mambo yangu nikarudi. No, siku nyingine ambayo sina matarajio, sijui kama leo ndo inaweza nikakutana naye, ndo nikamwambia bwana mzee, fanya juu chini sasa hivi uje.
Huyu mtu yupo hapa leo.
Huyu mtu leo yupo ana show yake.
Yeah.
Mwembe Yanga ilikuwa Temeke kule. Ana show yake kule, itabidi uhudhurie. Na wewe uwepo, anataka na wewe uwepo.
Uhudhurie. Uwepo.
Akasema basi sawa, haina shida. Nikatoka nikaenda. Kutoka hapo tukajikusanya pale Ilala, vijana washikaji tu. Tukakusanyana mpaka huko. Kwa huko kwenye show yake nikakutana naye ndo kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuonana naye. Mimi Nilikuwa namsikiaga tu huyu Ali Kiba. Ali Kiba hata kwenye show zake pia na mambo yangu yanachanganyikana, kwa show zake nilikuwa sijawahi kwenda hata moja.
Kwenye TV nini unamwona Alikiba nini ya. Mm. Yeah.
Kakutana naye akaniambia bwana vipi, ndio mara ya kwanza namuona.
Mm. Okay.
Bwana vipi mtaalamu? Nikamwambia mimi sio mtaalamu, mtaalamu wewe.
Mm. Mm.
Mtaalamu wewe bwana, mimi sio mtaalamu.
Mm.
Ah, bwana nimefurahi sana kukutana na wewe.
Mm.
Ndio wewe kweli?
Okay.
Nikamwambia yeye ndio mimi.
Eh.
Basi poa. Bwana mimi sio nifanye mambo yangu hapa.
Eh. Mm. Afu tuongee.
Alafu tutaongea.
Sawa sawa.
Basi sawa. Mimi nilikuwa kama tena nikasema bwana nimtizame leo mwamba anaofanya show.
Mm. Afasho ya.
Akafanya show yake pale alipomaliza. Alipomaliza, bwana uko wapi? K uko wapi?
Mm.
Na unaingia kwenye gari langu, unaingia? Nikamwambia ah, wewe ingia kwenye gari lako, mimi nakuja gari nilokuja
Na wana.
Na
nalo, sababu kuna wanangu hapo mule.
Eh.
Sababu kuna story nyingi bwana huko akikuuliza uje kuna ile usiogope.
Eh, ya.
Yule bwana yupo kawaida
Eh.
kupeana moyo.
wanatoa ehe. Nikamwambia
Sawa sawa.
Mhm.
wewe kaa huko huko. Mimi niache nikae na wanangu huko.
Yeah.
Kweli watoka paka Tabata sasa.
Mm. Yeah.
Fika Tabata, fika kwake pale tukakaa chini, akaingia ndani, sijui akatoka kwenye show akaenda akajinanilii, kawa safi, karudi, tukawa tunapiga story.
Mm. Mm. Yeah.
Bwana wewe vipi, unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi huku hivyo.
Yeah.
Basi poa. Mimi nimesikia wimbo wako mzuri sana.
Mm.
Na nimesikia, yaani nimejisikia mimi ndani yani.
Mm. Yeah, nimemuona Alikiba yumo.
Nimemuona yani, nimejiona mimi mwenyewe.
Eh.
Itabidi nikae kimya nikawa nacheka tu.
Eh.
Namsikilizia huyu anataka kusemaje?
Anataka kusemaje huyu?
Ndio yale yale, acha mziki wewe.
Mhm.
Mm.
Basi kana namsikilizia pale, ah bro unasemaje? Bwana da, mimi nimefurahi sana kuonana na wewe ndugu yangu.
Yeah.
Na nimeona kazi yako ila sijajua unaandika mwenyewe au unaandikiwa.
Au unaandikiwa na mtu. Yeah.
Nikamwambia da, kwenye swala la kuandikiwa sijawahi.
Mm.
Naandika mwenyewe. Ah.
Mwenyewe.
Basi sawa, upo vizuri sana.
Yeah.
Ila kuna vitu fulani hivi unajua kama mtu mzima, kuna vitu fulani hivi ukivirekebisha kidogo tu utakuwa msanii mzuri sana.
Mm. Mm. Utatisha ya.
Ya akaniambia basi sawa, mimi inabidi nidondoshe hapo hapo.
Mm.
Ndio nifundishe sasa.
Eh, nipite hizo njia.
Mhm.
Hizo njia unazijua?
Eh, nije kutisha na mimi.
Fundisha, mimi nishamaliza mdogo wako hapo.
Mhm.
Mimi nishamaliza mdogo wako hapo.
Yeah.
Anambia da kweli. Akaniambia unajua kusoma biti masuala ya kifundi sasa ndani.
Mm.
Nikamwambia kusoma biti kivipi?
Mm.
Sijaelewa kusoma biti na maandishi mpaka nisome.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia hivi, nikamwambia hivyo najua.
Mm.
Akaanza kuniwekea biti pale.
Mm.
Watu wengine sijua kuna watu wengi, yani kuna kundi la watu kama kuna show pale.
Mm. Bwana bwana.
Kwa huyo wewe unaweza kweli? Unaweza kuimba hivi kweli unavyoimba una act tu?
Mm. Ah. Eh.
Naambia naweza. Ndio hivyo ninavyoimba mimi.
Eh. Eh.
Basi poa.
Eh.
Akaniwekea biti zake ambazo zipo kwenye simu yake.
Okay.
Akaunganisha Bluetooth pale akaanza kuniwekea.
Mm.
Aimba humo.
Mm.
Mitego fulani hivi ambayo ya kisanii zaidi.
Mm. Yeah.
Mimi nikamsikiliza nikamwambia huyu ananichora.
Eh.
Lai subiri sasa mimi sina njaa.
Eh. Eh, ndio nimuoneshe
Eh.
Asi kila akinipa na mimi naondoka nayo.
unapita. Eh.
Kila akinipa naondoka nayo.
Eh.
Huku naomba dua
Eh.
Mhm. Mhm.
au naimba lakini hivi ninavyo, kwa sababu kwa mara kwanza nilivyoimba kusema kweli nilikuwa natetemeka.
Basi. Mm.
Sasa hivi wanaponiambia hivi niimbe vipi?
Mm.
Kuna kitu gani anachokihitaji?
Yeah.
Kumbe nia na mazumuni nataka kujua zile toni ambazo anazozisikia ni kweli mimi.
Yeah, okay.
Kwa nikawa naimba vile vile kawaida, akaniwekea beat nyingine.
Mm.
Nyingine hizi kuna beat moja aliniwekea ya kipole sana. Kama blues si blues, kama nyimbo fulani hivi za ndani.
Mm. Sawa sawa.
Ni katika masikio yangu sijawahi kusikia beat hiyo, sijaambiwa eti imba humo.
Mm.
Sijawahi kufanywa hivyo.
Mm.
Kwa nilivyosikia nikaona kusema kweli nilikaa kama sekunde 30 hivi nikawa naisikiliza ile beat, yani ile kwani masikio yangu yenyewe mageni kwa ile beat.
Mm. Okay.
Akasema da, huyu anataka kuniweza huyu.
Yeah.
Lakini tulia.
Mm.
Nikaisoma ile beat nikamwambia rudia tena, anza upya.
Rudia tena. Yeah.
Mhm.
Akaanza tena upya, nikaanza tena kuimba.
Mm.
Alipoimba akastopisha akacheka sana.
Yeah.
Nikamwambia ujue mjanja sana.
Eh.
Nikamwambia kwa nini?
Eh.
Unajua kuna wengine hapa hawezi kuelewa lakini nishajua kile unachokifanya.
Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia mimi sikijui, naomba uniambie.
Eh. Naomba niambie.
Nikamwambia da, mara kwanza nahisi ulivyoenda nilipokusikilizisha vitu ulikuwa hujaelewa.
Mm.
Ile ukajipanga mwenyewe, yani umeimba kabla ya mara ya kwanza nilikuwa sijaisoma beat jinsi gani ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia da, basi sawa mdogo wangu. Nitakusaidia.
Yeah.
Na chochote ambacho kwanza hii nyimbo lazima tuirudie Alisa.
Mm.
Tuirudie tena tuifanyie fresh kwa producer mkubwa ambaye anaweza.
Mm. Mm.
Anapiga hivi hivi lakini hawezi kurudia.
Okay, sample.
Nikamwambia sawa,
Yeah.
Haina shida jamani. Jamani, huyu mwanangu, mdogo wangu.
Mm. Mm. Kwenye familia tayari.
Hapo bado kuna familia sasa.
Eh.
Huyu mdogo wangu nitakuwa naye, nitamsaidia.
Mm. Mm.
Mm.
Sababu kuna wengine mabro zangu wa Ilala, wengine wakawa wanasema bwana mshike bwana huyo.
Mm. Shike we.
Tunaona mtu kabisa yupo hivyo hivyo, yani kama wewe wanamshike.
Eh,
Kwa hiyo nilipata amani pia kuona watu wanapigana kwa ajili yangu, wananipambania kwa ajili yangu.
wanakupambania. Mm.
Basi pale dua langu la chini chini nikasema, Ee Mwenyezi Mungu, nashukuru sana.
Mm. Mm. Yeah.
Basi tukaanza sasa. Akaanza kunisikilizisha nyimbo zake, ila
Sasa from there hapo ukawa sasa unaenda Tabata, unatoka Ukonga au akakuchukua kabisa wapo bado hajakuchukua?
bado akaanza kunisikilizisha nyimbo zake pale.
Eh.
Kuna watu wakasema bwana, kama vipi huyu bwana, kuna wengine wakaza, K, mbadilishe basi huyu asiimbe hivi.
Mm. Mm.
K akamwambia bwana hawezi kubadilika, kama atabadilika atabadilika kidogo sana.
Mm. Mm. Mwacheni aimbe hivi hivyo mtoto.
Akasema hajasema hivyo mwanzo.
Eh.
Basi tuangalie.
Eh.
Akaanza kuniwekea nyimbo zake, bwana ni goma hatari.
Eh.
Nikamwambia bro, mimi siwezi kubadilika.
Eh.
Kwa staili unaoimba hivi, mimi nitabadilika vipi?
Eh. Eh.
Utabadilika tu. Sasa tukaenda hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, kwa nikawa yale mazoea sasa naomba kubadilishana, bro, bro, uko wapi wewe?
Eh. Mm. Mm.
Njoo basi home.
Mm.
Nikawa naenda nyumbani, narudi hivyo. Dakika za mwisho akaona, kwa nini? Njoo kae hapa hapa tu. Njoo kae na mimi. Sababu kwa tunapoenda studio usiku, kurudi ile kutoka hapo tena niende tena Ukonga, naona twende home.
Yeah. Mm. Mm.
Wengine anambia bro, unajua nimeenda lakini naamini kwa nimewaambia kwa narudi.
Mm.
Kwa muda huu usiku siwezi kuwapigia, oh jamani ndo sirudi leo, itakuwa uongo.
Mm.
Kwa hiyo utafanyaje? Siku ya kwanza mimi nikasema leo acha tu niende.
Mm.
Wewe nenda home, mimi nitarudi nyumbani.
Mm.
Siku pili yake ilivyoenda, akamwambia bwana huko unapokaa mbali, njoo hapa karibu.
Mbali eh. Mm.
Basi sawa, ibidi niongee na mama.
Mm.
Akawajulisha pia jamani niko naye hivi na hivi nafanya kazi.
Mm.
Ndo nikawa naye karibu sana.
Ukawa mwanafamilia pale.
Yeah.
K2GA.
Yeah baba.
King sijui hapo. Wakati huo hapo Kili alikuwa tayari, Kili umemkuta eh?
Mimi ndo wa kwanza.
Hey, kumbe wewe ndo wa kwanza.
Ah, okay. Okay, safi sana.
Mpya hiyo hatujaisikia.
Nataka kufahamu sasa hivi hii ngoma ambayo umeiachia sasa ya Unaniona.
Yeah. Yeah.
Ni Unaniona? Wengine wanaita Kidochi, wengine wananiona, kila mtu anaipa jina lake.
Unaniona ya? Kweli.
Ni official released ngoma yako ya kwanza kwa Kings Music. Ndio ngoma yako kali unayoiamini kuliko zote, ama umeanza na hii kuna mawe yanakuja huko nyuma?
Kwa upande wangu nahisi sio kali sana.
Ya kawaida.
Yeah.
Kwa sababu nina kawaida moja kwenye nyimbo zangu.
Yeah.
Nikisikiza wimbo huu na naona mkali.
Mm.
Ila nikitoka hapa nikisikiza wimbo mwingine, huu nauona mbaya.
Okay. Bwana kama hii imemzidi, mbona hii kama imemzidi huyu?
Huu mbona kama imemzidi? Hata kama nikianza hii ndio inakuwa ya kwanza.
Mm.
Baadaye nikibadilisha basi hii ndio ya kwanza. Basi huyu wa pili atakuwa mkali tena kwa sababu mara kwanza alikuwa wa kwanza. Lazima
Yeah.
Okay.
awe hivyo. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa hii ndio kali sana, ila sababu imetoka.
Ngoja tuone kwa wakati huu inakuwaje.
Ngoja tuone wakati huu inakuwaje.
Ngoma kali, okay.
Okay.
Yeah.
K2GA tunafahamu kwa msanii akiwa kwenye lebo anakuwa anasimamiwa kila kitu, kwa maana anaweza akapewa gari, akapewa nyumba na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka kufahamu kutoka kwako, kwa sababu uko Kings Music na ni lebo kubwa pia.
Yeah.
Hivi vitu vipo kwako na tayari labda ushapewa?
Yaani sasa unataka gani? Atapewa tu bwana. Ah, nisimjibie bwana.
Usimjibie.
Sawa, sawa, sawa.
Ehe. Tunaona bwana.
Kwa mipango yote ipo.
Mhm.
Yeah, kwanza kimimi kama mimi kupewa gari, kupewa nyumba inawezekana hata sasa hivi. Lakini unaweza ukapewa gari, ukapewa nyumba, muziki wako upoje?
Yeah.
Mm.
Si umenielewa?
Mhm.
Yaani muziki wako upoje, kazi yako ipoje? Sitopenda leo hata leo kama nikifanya nianze kuwa na gari kujililia, hapana. Napenda kwanza muziki wangu uende, vitu vingine vinakuja.
Mm. Mdogo mdogo.
Na Mungu ndo kila kitu.
Mhm.
Sababu mpaka leo kwa hakuna mtu ambaye alikuwa nyuma naamini kama mimi leo ALI KIBA atanishika mkono na kunisogeza sehemu nyingine. Na wote walikuwa wanasema kwa huyu atakukandamiza, atakwambia acha muziki.
Very true. Very true.
Lakini leo huyo ndo kanishika mkono, kanisogeza na kuniaminisha kwa watu kuwa naweza. Kwa hiyo magari, nyumba vipo,
Mhm.
Mm.
vitapatikana tu inshallah. Natamani kwanza nivitafute mwenyewe kuliko hata
Yeah.
Usipewe.
kupewa.
Yeah.
Nitabweteka. Umeona?
Mhm.
Yeah, natamani nitafute mwenyewe tu. Vikija siwezi kuvikataa.
Mhm.
Vikija vitakuja, ila nipambane kwanza kwenye kazi yangu. Hii ndio kazi kabla ya nyumba, hii ndio kazi ambayo naamini itawatambulisha kwa watu wengine mimi nani. Yeah.
Okay.
Nataka kufahamu K2GA, ustaa umebadilisha nini kwenye maisha yako?
Kufahamika kwako sasa hivi. Mtaani kule Ukonga najua lawama zitakuwepo nyingi sasa hivi. Mtu atakupigia simu atasema hujampokelea, atatuma message hujamjibu, nini bebes, maisha yako yamebadilika, umekuwa sasa hivi tayari unafahamika. Tunapozungumzia K2GA kutoka Kings Music, watu wanafahamu, wamekuona kwenye masozi, wamekuona kwenye toto, watu wanakuona, unaonekana kwenye mashows na vitu kama hizo.
Yeah.
Nini ustaa umebadilisha nini kwako? Au changamoto zipi unazipata kupitia K2GA kutoka kwenye ukarimu?
Na umebadilisha vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza umebadilisha makundi ambayo nilikuwa nakaa nayo, washikaji nilikuwa nakaa nao muda wote.
Yeah. Yeah.
Kuna nilipata marafiki wapya pia, nilipata kufahamika na watu ambao walikuwa wanijui sasa hivi wananifahamu.
Mm. Mm.
Mengine nahisi yanaweza yakaja mbele.
Okay.
Yeah. Na mabadiliko kwa washikaji si kupiga simu hivyo. Mimi ninachopenda washikaji zangu wa Ukonga kwa wananielewa nipoje.
Mm. Yeah.
Wananijua K2GA nani.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingine naweza asipopiga bwana, anaweza akanipigia baadaye, mwanangu nimekupigia muda fulani, najua ulikopo fulani. Yaani kwa yeye mwenyewe ananiambia kabla mimi sijamwambia bwana nilikopo sehemu fulani, neno ninalolitoa kwake naambia ndugu yangu nisamehe.
Anajua. Yeah. Mm. Samehe, nilikuwa busy.
Busy sisemi.
Mm.
Kashaniambia kabla sijapani mimi yeye anaanza kuongea mimi sijaongea.
Mm.
Ananiambia ndugu yangu najua upo busy sio nini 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 hivyo.
Mm.
Kwa neno langu kubwa mimi nawaambia ndugu yangu nisamehe. Basi kwa washikaji mimi na salute sana, wananisupport sana na sio nisemaje Ukonga yangu jamani. Yeah.
K2GA, hebu tumeongea, ujue K2GA ametupozesha kwa sababu anaongea taratibu, anaongea taratibu, yani kama anatoa mawaidha.
Na Ukonga pamoja ya kina Leo. Sana.
Kwa na sisi interview inabidi iende vile vile ambavyo inaenda yeye.
Taratibu, taratibu.
Hebu basi tuimbie kidogo ile nyimbo ya kwanza ambayo ilikutambulisha kwa Ali Kiba.
Nimetoka mjini, nimekuja na doti ya kanga, ili uvae upendeze, Lisa wangu nawe kujitanda. Akia Mungu sikwachi, Melissa wangu nataka kachanga, tena vile unanikosha, mijicho lako komekura manga.
Hey.
Lisa wewe ndo wangu, wangu mi peke yangu, usitubwage tukawa wengi, utaumiza roho yangu.
Hey.
Oi.
Lisa wewe ndo wangu, wangu mimi ah. Yeah.
Ye baba.
Hatari sana, hatari sana.
Asa kwa nini usiachie Elisa ndio kama official wewe?
Ehe.
Mbona bonge moja la ngoma? Si umesema mmeirudia? Kwa nini usingeachia hii sasa?
Imerudiwa. Ipo muda wote kwa sasa hivi.
Muda wote inadondoka.
Kuanzia sasa hivi muda wote.
Ile story kwenye unaniona ni story ambayo kwa sababu inaonekana jamani Doni anamnunulia mtoto wa kike zawadi ya gari, afu design yule dada anakuwa na mambo mengine nje.
Nyingine.
Ni story ambayo imetokea kwa moja kati ya brother wako ama mtu wako wa karibu, ama ni tungo tu ambayo imekuja umeamua. Umefikiria nini yani utunzi ule?
Ni tungo ambazo zipo mtaani ambazo washikaji, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanakuwa karibu wanakuwa wanasimuliana, au kuna hadithi zile hadithi hadithi unaweza ukazisikia bwana, tufanye kampa gari bwana kamfumania ipo na mtu mwingine huko.
Yeah.
Kwa yale maneno ambayo yapo mtaani tu nimejaribu kuchukua, nimewasilisha kwa Watanzania kwa kama yangu vile.
Okay. Mm.
Afu hapa wananchi kwa wane vitabia tabia hivi jamani, tuache haya, yanauma. Yanauma sana unajua.
Okay.
Yeah.
Alright. Msimu wa mwaka jana mlitangaza tour yenu na kuna mikoa ambayo mlitangaza mtaenda lakini hamkwenda. Tatizo lilikuwa ni nini? Ni uongozi ama shida ilikuwa iko wapi?
Tua ipi?
Je, muziki?
Kuna tua mbili, kuna tua ya Rumba hiyo, alafu kuna ya Ali Kiba.
Ali Kiba Unforgettable hivi eh.
Unforgettable.
Ya hiyo siwezi kuzungumzia sana sababu ipo chini ya uongozi na nikipewa nafasi ya kuzungumzia ningezungumzia.
Okay. Okay.
Lakini hakuna sehemu ambayo labda hatujaenda. Sehemu labda ilikuwa hatujaenda ni Mwanza.
Mtwara pia.
Mtwara tulitangaza, lakini siku fulani ambayo tunasema tarehe fulani ndio tutaenda hapa, haijatajwa tarehe, ila tulisema
Haijataja tarehe ya.
Okay.
tutaenda.
Okay.
Na Mwanza kuna vitu vilitokea kule vya kiserikali zaidi, kashindikana, tukaamua kwenda Tabora. Vingine ambavyo labda vilisikika kwa wapi, si Mtwara, si wapi, bado haijawa nili rasmi kabisa kutangaza, lakini nahisi itatangaza kuanzia sasa hivi muda wote. Yeah.
Okay. Apart from Ali Kiba, msanii gani wa Bongo Flava mkubwa ambaye unampenda, unamuona kwa jicho la tatu na pengine ungetamani kufanya naye kazi?
Msanii ambaye nampenda kiukweli, na katika wale ambao tano bora ambao siwezi kuwataja ila nitawataja mbeleni, huyu naye yupo ni Mr.
Yeah. Mm.
Blue.
Ah, okay.
Ya, namkubali sana bro.
Kabaisa Young Babylon.
Ya Baisa.
Okay.
Kwa mwanzo walipoanza mabadiliko mpaka kujiona mtoto, sasa hivi ni mtu mzima, niimbe hivi.
Mm. Nimbe hivi.
Da, bwana, salute sana, salute sana kwake.
Au sio?
Yeah.
Huyo ni mwanafamilia. Nikizungumzia upande wa pili kule kwa watu ambao wanasema ni wapinzani wenu, though mimi najua sio wapinzani wenu kibiashara, kule WCB msanii gani ambao unamuelewa sana katika kundi lao kule, ambao unasema huyu ukimwangalia huyu anaimba huyu?
Yeah. Kwa kule na wakubali wote.
Kule Wasafi
Wote wako vizuri.
Zaidi.
Zaidi ambao